Kwa hivyo faida ya mwanzo katika hadithi hii tuliyosoma sasa hivi, hadithi hapa Mtume anaonyesha idha lam yanfa alwa'dhu walhajru, ikiwa hayakunufaisha mawaidha na kumhama mwanamke, fi ta'dibi almar'a, katika kumtia adabu mwanamke, allati, mwanamke ambaye yukhfa minha annushuzu, panaogopewa kwa mwanamke huyo kuna mambo ya dharau na maasi ya kumdharau mume na kuto kumtimizia haki zake za kumtii na kumpanisha daraja zake, na kwamba asitoke safari yote ile ila kumwaga mumewe, hata kama mama yake anakufa huko au baba yake anakufa, hawezi mwanamke kuondoka nyumbani ila kwa amri ya mumewe. Hiyo ndio sheria na sharti aliyopewa mwanamke juu ya mumewe. Asijakaona kwamba kadhalilishwa hapa. Tukitaja mambo ambayo mwanamke vile vile lazima afanyiwe na mwanamume, wasije wakadhani wanaume kwamba labda wamedhalilishwa au wanawake wanapewa vichwa sana. Hapana, hii ni haki, lazima kila mmoja azungumziwe haki yake ni ipi na aijue, kila mmoja aijue haki ya mwenziwe. Na kwa upande wa mume, haki hiyo mwanamke aielewe. Pako pahala mwanamke anaingia kutiwa adabu, adabu lakini inakwenda kwa daraja. Kwanza mwanamume anatakiwa aanze kama anacho kitu kifuani mwake cha mawaidha, Qur'ani anayo, hadithi ya Mtume anayo, aanze kwa vitu hivyo kwanza, asende katika daraja ya nyingine ya kuanza kupiga, ya kuanza kumhama. Kwanza aanze kwanza, pengine yule mtoto wa watu kamchukua kwao, hajui chochote, hajafahamishwa chochote, watu kumweka kitako, wameweka kitako, kumfunza ukhabithi, hawakumfunza uadilifu kwa kitako na mume. Walimuonyesha jiwe la kwanza haliwezi kuteleka chungu, akashindwa mwanamke, akaambiwa ongeza la pili, akashindwa, mpaka alipoyaweka matatu akaambiwa, na hivi ndivyo maisha yako yalivyo, hutoweza kusimamisha maisha yako isipokuwa uwe na wengine wawili zaidi ya huyo mmoja tunaokupa hivi sasa. Yani awe na wanaume wengine pembeni. Alifundishwa mwanamke ukhabithi mkubwa. Kwa hivyo kenda kwa mumewe akiwa ni mtovu wa adabu wa kutosha, kwa sababu kaambiwa asikudhalilishe mwanamume na usimpe mwanya. Wanaume wana hatari sana, ukimregezea atakufikisha pabaya sana, na hivi na hivi, kaambiwa maneno mabaya sana. Matokeo yake sasa hakuna kuaga ruksa, hakuna chochote, naona kama jambo la kawaida tu. Mwanamke huyu atakutiwa adabu huyu, lakini katika hizo adabu zimewekwa kwa daraja. Anatakiwa mwanamume mume atumie daraja moja baada ya moja, na ya kwanza kabisa ni kutoa mawaidha, na ataweza kuyatoa mawaidha kwake mtu ikiwa yeye mwenyewe ni mtu wa mambo hayo, anakaa kitako misikitini anasikiliza Mwenyezi Mungu amesema nini. Lakini kama si mtu wa hayo, ndo maana anaingia katika kufanya mambo mengine, anapanda daraja nyingine na anaacha steji za mwanzo zile kabisa. Matokeo yake inakuwa ni hasara kubwa. Na siku Muislamu alipoondoka katika vikao ambavyo vinasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yanasomwa maneno ya Mtume, akadharau akaondoka, yeye hashughuliki. Siku hiyo anabadilika binadamu, anakuwa akhasi kuliko mnyama. Huenda akawa mnyama kidogo ana afadhali, binadamu anaharibika zaidi, madhali amekuwa si msikilizaji wa mambo ya taaluma za dini. Mtume anasema kumwambia Muislamu, kun aliman, Muislamu kuwa mwanachuoni katika uhai wako, tia azma katika moyo kwamba utasoma sana, halafu usimame pahala uwaelimishe watu, uwaamrishe mema na kuwakataza mabaya. Kuna aliman, kuwa mwanachuoni. Hukuweza kufikia hapo, Mwenyezi Mungu hajakupa, au mutaalliman, au kuwa ni mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu daima. Siku zote wewe jifanye kwamba hujui kitu na unasoma tu, utaweza kuwasaidia watu vile vile, kwa sababu wewe ni mwenye kuishi katika mambo hayo. Au mustami'an lililmi, au kama huna uwezo wa kusoma hasa, manake pengine ilmu inakupa tabu, fahamu zako, mambo ya kupata vitabu huoni, mambo ya kuandika huoni, mambo hayo hujaanza mapema, kwa hivyo inakuwa huyawezi mambo hayo. Taaluma taka kalamu lazima, allama bilqalami, Mwenyezi Mungu amefundisha kwa msaada wa kalamu, na kwa msaada wa kalamu ndiyo allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asoyajua. Sasa pengine mtu kalamu hawezi kuikamata na kilichoandikwa hawezi kukiona, sasa itabaki awe namna gani? Mustami'an lililmi, Mwenye kukaa na kuwasikiliza wasemao wanasemaje kwenye ilmu. Mtume anasema wala takun rabia, usivuke katika watu watatu hawa wote ukawe humo, si aliman wala mutaalliman wala mustamian lililmi, usije ukawa tena humo katika daraja hizi tatu. Fatahlik, utaangamia. Si mwanachuoni, si mtafutaji, wala si msikilizaji, utaangamia we na mnazi sasa huna faida, bali mnazi una afadhali kidogo kwamba unaangusha nazi kwa ajili ya binadamu, na makuti yake vile vile watu wanawezekea nyumba zao, na machaparara yake watu angalau watafagilia taka nyumbani kwao. Mna faida kubwa sana mnazi. Na mnazi wenyewe pia ukikatwa siku moja unaweza kutengenezewa madirisha, milango, ngazi. Wako masaramala hodari wakausarifu mnazi ule mpaka ukatoa mambo chungu nzima. Lakini binadamu wewe sasa, madhal si mwanachuoni wala si mtafutaji wa ilmu wala si msikilizaji, unashindwa mpaka na mnazi baadaye. Unakuwa wewe ni mzigo uliokaa duniani, umekuwa ni mzigo umewaelemea watu. Umekuwa wewe ni kama baadhi ya bidhaa, mpaka unyanyuliwe, uteremshwe katika gari, mpaka watu wakuweke begani, wakupakie kwenye gari, yani hujiwezi. Hii ndiyo hali ya mtu atapoacha vikao hivi, mara anabadilika, watu watamshangaa. Tena pengine alikuwa kapata kidogo chochote kile, kasoma soma, alikuwa ahli darsa pengine, lakini siku alipohama darasani watu watamshangaa mambo anakuja kuyafanya nyumbani kwake baadaye. Na mambo ya mke na mume yana ubilisi mkubwa sana. Hadithi ya mwanzo tulioisoma, wanawake tumepewa mpaka tabia zao, wameumbwa katika tabia ya mbavu, ubavu umepindana, na katika sehemu iliyopinda zaidi ya ubavu ni juu yake, na mwanamke juu vile vile kwenye kichwa huko kuna ulimi, tumesema hapo ndipo alipopinda zaidi mwanamke, yani ulimi wake unajiacha ovyo na humtoka maneno ya ovyo bila ya kujua anamwambia nani maneno yale. Hiyo ni tabia ambayo wanayo wanawake, mwanamume anatakiwa aijue, na hapo ndipo atapoweza kuishi nao viumbe hawa. Bila ya hivyo anaweza kufika katika daraja hii ambayo Mtume kaistajabia, oh, ayamidu ahadukum, hivi kweli anakusudia anaweza kufanya kama hivyo Muislamu? Mtume anashangaa, hivi mfuasi wangu ambaye anaambiwa yeye ni umma wa Muhammad anaweza kufanya kitu kama hicho, kumpiga mkewe mijeledi, pigo la mnyama, halafu anadhani kama mwanamke atakuwa na mahaba na yeye, kulala naye usiku na wakazungumza kwa vicheko na wakapanga mambo na kupangua kuhusu watoto wao. Unadhani atakuja mambo hayo? Hayaji tena. Kisha haribu mtu nyumba yake inakuwa. Na sasa mwanamke anapanga mipango kwenye kichwa chake, vipi nitaweza kutoka katika nyumba hii mimi? Nyumba gani hii? Pigo kama hili. Akijitizama kachanika chanika kila pahala, kila siku yeye anajiuguza tu majeraha, mara kaumbuliwa pua, mara kaumbuliwa kidevu, mara kaumbuliwa jicho. Kila siku yeye katika hali kama hiyo tu. Iko siku anachoka binadamu. Wale wazee wanaomlazimisha nenda kakae na mume, rudi kwako, iko siku anasema basi kwa sasa hivi sirudi tena mie, na kama mnanirejesha kwa nguvu nitalolifanya msinilaumu, maana simtaki tena, na kwenda kupigwa mimi sasa huku. Ananifanya kama gunia, kama godoro, kama maki, ndio vitu vinapigwa pigwa bakora hivyo, maki havihisi sini godoro la usufi. Mtu anatia usufi kwenye godoro, kisha fanya mpaka vitango, analipiga bakora barabara likae sawa kwa magongo mazito. Binadamu mwanamke hafai kufanywa hivyo, yeye ni binadamu. Kwa hivyo faida ya mwanzo ni hiyo, kama mawaidha hayakunufaisha wala kumhama mwanamke kwenye malazi ya kunufaisha, hapo tena falyakuni taadibu bidharbi, hiyo tena ndo inaingia daraja ya tatu, na iwe kutia adabu ni kwa pigo, lakini pigo lenyewe alyasir, liwe ni pigo jepesi la kulea na kufundisha adabu tu. Alyasir, pigo jepesi na kumtazama unompiga ni kiumbe, wachilia mbali kiumbe yule ni mke sasa, ana haki zake kwa mume. Sasa kama anapigwa, anapigwa kwa sababu ya kufundishwa adabu tu, maana kuna viumbe wengine hawawezi kwenda kabisa. Habari ya mawaidha, utasema mawaidha mpaka umalize vitabu vyote, yeye katika moyo wake hamna kitu mawaidha, wala hajui kitu hicho kabisa, na anakuwa mjinga wa mwisho.
Na mwisho nakwambia sawa za Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Basi wewe ni mtume, Qur'ani imesema, Mungu kasema, mtume kasema nini, mtume kasema, mtume kasema. Hayumo katika lenzi ile manake. Na akikuona anaanza kukupa jina, nasikia sauti yake, huyo mtume kasema, huyo anakuja, mtume kasema. Jina lake la mtu, mtume kasema. Yaani kamdharau bila kiasi. Anakuja tena huyo, haya tena anakuja tena, mtume kasema, mtume kasema, Mungu kasema, mtume kasema. Kutwa itakuwa maneno hayo tu basi. Yaani kadharau yeye, bahari zile hayumo tena. Kama mtu akusema Mungu kasema na mtume kasema, aseme nini? Fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Kwani kuna mazungumzo gani badala ya Mwenyezi Mungu na maneno yake watu wataamini wakiambiwa? Maneno yapi mengine yasemwe? Hapo tena ndo inafuatia adabu ya pigo, na pigo hilo liwe ni pigo alyasir, jepesi kabisa. Hapa wanapatumia sana maadui wa Uislamu kwamba tizameni Uislamu ulivyomdhalilisha mwanamke, umemfanya mwanamke ni mtu wa kupigwa. Upuuzi gani huu? Na sasa hivi duniani kampeni inayokwenda mpaka mtoto mdogo wanataka kuondosha watu hii adabu ya kupiga, kwa sababu wanasema hailei mwana hii. Wao wanaona kwamba inamtia usugu na kumharibu na kumpotoa zaidi. Kwa hivyo inakwenda dibeti katika masuli, wanapewa watu subject kwamba hawa waichangie kwamba wanakubali kwamba apigwe, na wengine wanapewa point kwamba hapana kupigwa, ili washindwe wale walioweka kwamba mtoto alelewe kwa bakora, na wanaingia katikati kwamba Uislamu umesema, tukikwambieni kwamba Uislamu unamdhalilisha mwanamke, nyie mnakataa. Sasa hapo iko wazi wazi, Qur'ani imesema wazi wazi, wadhuribuhunna, na wapigeni bakora. Au sema maneno ya Mungu hayo. Na Mtume vile vile kaingia baadaye, alikuja akasema vile vile adabu inayofuatia baada ya mawaidha na kumkimbia katika malazi, adabu inayofuatia pale ni pigo. Sasa hapa lakini tazama ukweli, njia ya muongo fupi tu. Watapinga sana watu habari hiyo ya kupiga piga, wanaingia katika kuachilia mbali yaliyosemwa ya uhakika. Imesemwa habari ya kupiga, Mtume kaifasiri pigo ni lipi? Pigo ni jepesi. Akatamka maneno Mtume, ghaira mubarrihin, ni pigo lisilopasua wala lisilotia kilema, ni pigo la kulea tu. Ngojea njia ya muongo fupi, si analaani mtu habari ya kupigwa hii. Ngojea aingie pahala mwanawe mwanamme sasa ndio anaodharauliwa mwanamke. Sasa ni mwanawe mwanamme anadharauliwa na mtoto wa kike anafanyiwa utovu wa adabu. Mwanamke anasema atakavyo na anatoka saa atakavyo nyumbani na kurejea saa atakavyo. Basi huyu huyu mzee huyu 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 dada huyu, iko siku anasema na hampigilii mbali, anamwachia tu. Naona yeye mwenyewe sasa anaingia pahala hampigilii mbali, kwa maana kachoka mwanawe mwanamme kufanywa kama kinyago, amedharauliwa. Mtoto mwanamke kampanda kichwani, anafanya atakavyo, anamwambia atakavyo. Basi pale pale nageuka mtu anasema naye hamtia adabu, hampigilii mbali, anamwachia sana, anamdekeza naye vile vile. Sasa hapa watasema kwamba apigiliwe mbali. Unaona mambo hayo? Basi Mwenyezi Mungu ameliona hilo. Alijua Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya viumbe hawawezi kwenda mpaka kwa pigo, labda atashtuka hapo, mawaidha hayamfai, kukimbiwa kitandani, yeye anapiga vigeregere, kwa maana yeye ana mambo yake mengine nje. Kwa hivyo wewe kama unaacha kulala naye, oho, ndo anavyotaka yeye. Yeye ndo anavyotaka hasa, usilale naye, usimguse kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu akaingia katika jambo la wadhuribuhunna wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnachelea uasi wao, faidhuhunna, kwanza wapeni mawaidha. Kama hayakufaa kitu mawaidha, wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni katika kulala nao pamoja, labda mtu atapata uchungu na aanze kuuliza, siku hizi ninaona mambo yameharibika humu ndani, lako lako tu na langu langu tu, na unataka kunisemesha unisemeshi, na umehama kabisa, umeingia chumba chengine, ishamathir. Halafu kama hazikufaa zote hizo, Mwenyezi Mungu anasema wadhuribuhunna, na wapigeni, wapigeni. Lakini pigo lenyewe Mtume akalifasiri ni pigo jepesi, na yeye binafsi yake Mtume akasema mimi sikupendelea mtu afike mpaka kupiga. Na hapa anasema oh, hii ruksa iliyotolewa hii, watu wakipewa shubiri wanachukua pima.
Imekuja wadhribuhunna, halafu ayamidu ahadukum, hivi kweli atakusudia mmoja wenu Waislamu, enyi umati wangu nye, yajlidu mraatahu, ampige bakora viboko mkewe, jalda la abdi, pigo la mnyama, pigo la mtumwa. Halafu la'allahu yudaji'uha, ati usiku anategemea kwamba itakuwa yamekwisha yale lale naye. Hapa ndo Mtume anaposema. Basi wao maadui wa Uislamu wanaacha maneno haya, wanasema kwamba Qur'ani imesema mwanamke apigwe, na wao kampeni zao sasa ni kwamba hapana kumpiga mtoto vile vile. Kampeni hizo katika nchi ambazo si za Kiislamu kama London, kuna sheria mzazi hana haki naye mwanawe, na hathubutu kabisa kumpiga mtoto wake mwenyewe alomzaa mwenyewe. Mtoto anapewa nambari ya simu, anaambiwa wewe kama wachilia mbali kukupiga, aseme na wewe kwa maneno ya hamaki tu ya ghadhabu tu. Hapana, piga simu polisi, tuambie sisi, na tutamfuata wakati huo huo, na kama ana right zake hapa zote atazikosa, tutamfukuzia mbali sisi hapa, tatiwa adabu. Mtoto kapewa nafasi ya kumtawalia mpaka mzee wake, anapewa nafasi kwamba afanye atakavyo. Anaambiwa wewe sasa zielewe haki zako kwa umri huo ulionao. Wewe unayo haki ya kwenda day out na asikuingilie kati huyu. Na katika hiyo day out, wewe mtoto wa kike unaweza kutafuta boyfriend wako na una haki kuingia naye nyumbani kwenu, na mzee wako umwambie huyu ni boyfriend wangu mie huyu, na hana haki ya kufanya chochote wewe mzee wako. Watoto wamepewa nafasi kama hiyo, na watoto wenyewe kama hawana msingi wanakotoka, wanaweza kuona kama labda hapa ni huru kamili. Hizi ndo nchi za kistaarabu, huu ndo uungwana, hivi ndivyo binadamu alivyopewa haki ya kibinadamu. Kumbe matokeo yake anauliwa kitabia, anauliwa kidini, anauliwa kiimani, anauliwa katika jambo la kumthamini mzee wake. Anamwona mzee wake ni kachara tu, hana faida yoyote ile. Matokeo yake jamii imeharibika yote, na sijui kwa nini watu wafikwa na nini watu hata wakatoka katika miji ya Kiislamu wanakwenda pahala wanajua wanakwenda kuharibiwa kithikafa, thikafa ile culture yote inafisidiwa na watu wameshika dunia tu, dunia tu. Mtu anatafuta kuchuma, ukimuuliza kitu gani umekipata toka kufika kule mpaka leo hanacho mtu. Kipi hasa kikubwa umefanya? Kitu gani kikubwa? Haizidi kapoteza vizazi vyake vyote, kavipoteza, havina adabu vyote. Alichokifuatia ni kwamba kapata kichwa kidogo sana cha kidunia, lakini katika upande wa Mwenyezi Mungu kwa meluzi. Mtume anasema nini kuhusu habari ya ulezi? Mtume anasema muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifika miaka 7. Kisha anasema wadhuribuhum, wapigeni bakora, idha balaghu ashra, wakifika miaka 10 na bado wafeukaidi. Hapa sasa anza kutandika. Mwenyewe Mtume Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa, kapewa na Mola wake hiyo bakora hiyo bwana, ina wakati ambayo ndio inaofaa kulea hasa. Tukimrejea yule mwanamke sasa, kishaitwa mke wa watu, pengine kaolewa mdogo sana, mpaka kafika kwa mumewe, wazee wake hawakumka kitako, hakupata bahati ya kuwa kwa kitako na kuambiwa mambo ya utu uzimani. Matokeo yake anajiona kwamba yeye bado ni mdogo, ni mtoto, asiingiliwe katika mchezo wake anaocheza. Anataka bado na wenziwe, watoto wenziwe, awe anacheza gololi nje na anacheza nage nje na anapania na kunja kanzu mpaka wapi, yani awe huru kufanya vile, asije akatokezea mtu tena kumgomba oho. Basi kwa tabia kama hizi, unadhani mtoto huyo utamlea vipi? Mawaidha hayapandi, Qur'ani haijui, na habari ya kumkimbia katika malazi, hapo ndipo anapopataka. Manake katika jambo lilomuudhi kuambiwa kaolewa na halafu sasa ameshuka mtu mzima, anastahiki kuwa namna kadha kadha. Basi mume kama atamkimbia, ndo anapopataka hapo kabisa yeye. Huenda isifanye kazi adabu hiyo, lakini sasa Mwenyezi Mungu aweka na adabu ya kupigwa vile vile. Kuna baadhi ya watoto wadogo kabisa hawawezi kutambua haki ya mume na cheo chake mpaka siku anamuona yule mume kahamaki yule mume, na sasa kamuingia mwilini kampiga, hapo kidogo anaweza kujua kumbe nimekera sana mimi. Na kwa upande wa pili, hiyo tabia ya wanawake hiyo, Ya kwamba wao tabia zao wameumbwa kama tabia ya ubavu. Wako wengine wanausudu kule kupigwa na wanapenda, na atajisifu akikaa na wenziwe aseme hasa mimi ananipiga hivyo, ananipiga sasa kabisa, kanipiga uzuri jana, naona alama hii, naona alama hii. Yeye anadhania kwamba kule kupigwa ndio kupendwa zaidi, na anajisifu kwa kapigwa sana. Mwenyezi Mungu yote ameyajua, viumbe kaomba wenyewe, na ameweka adabu hizi kwa sababu zitaleta maslahi pindipo zikitumiwa vile Mwenyezi Mungu alivyozipanga. Kapanga kwa daraja ya Mwenyezi Mungu, kaanza yeye fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, lakini mwisho aya akasema fa in ata'anakum, kama watakutiini wake zenu majumbani, kwa kuanza ile daraja ya mwanzo ya mawaidha, usije ukatumia daraja ya pili na ya tatu. Fa in ata'anakum, kama watakutiini, basi amekwisha. Fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie tena njia nyingine ya kuanzisha na wao vile vile waanze kuamka. Usimwamshe, manake umeona kwamba hii ni fursa uitumie. La, ikiwa umetumia mawaidha na yamesaidia, basi fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie juu yao njia nyingine tena. Inna Allaha kana aliyan kabira, huyo Mwenyezi Mungu ndo mkubwa zaidi na aliyekuwa juu zaidi. Kama wewe unajiona mume, arrijalu qawwamuna ala nisai, basi Mwenyezi Mungu yuko juu yako vile vile. Ukitakabari na yeye yuko vile vile, atakuchukulia hatua na vile vile. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo hilo pigo lenyewe lilokuja kisheria sio pigo lolote tu, bali pigo ambalo jepesi, alladhi, pigo jepesi ambalo la yuhsalu ma'ahu at-tanfiru tamu, ni pigo ambalo halisababishi watu kukataana moja kwa moja. Asifike pahala mpaka mtu mmoja akafika na polisi anafungua mashtaka na inabidi apewe fomu maalum ya kudai mashtaka, maanake anakwenda na damu anavuja. Silo pigo hilo. Hiyo ni faida ya mwanzo ya hadithi hii. Faida ya pili ya hadithi hii ya pili katika babu alwasiyatu binnisai ni kwamba Mtume anafundisha adhahiku, kucheka. Innama yakunu min al-amri al-ajib, kucheka kunakuja katika jambo la ajabu, labda jambo la kuchekesha kweli kweli, kama labda imetokezea, lakini sio katika jambo la kipuuzi puuzi na la kawaida ambalo mtu analifanya siku zote. Mtume hakupenda mtu mwanamume awe anacheka kama upuuzi upuuzi sana hivi. Katika riwaya nyingine yeye na anamwambia, wewe nimekuzawiji au umenizawiji wewe, nimekuoa au umenioa mimi. Aliona yeye jambo amri tu ndio jambo la usimamizi. Usimamizi hapa mpaka dini yake mwanamke bwana, swala zake vile vile asimamiwe, atizamwe, anaswali kama anavyosali Mtume, lakini asukuma tu, atazamiwe heshima yake, tabia zake, na pengine mwanamume ni mkubwa kamzidi kwa umri mwanamume, basi kwa hivyo hapa ana nafasi ya ulezi vile vile, awe anakwenda naye kiombe Mwenyezi Mungu, yule atamshtaki siku ya Kiyama, hakumfundisha, hakumwambia, kamwachia ovyo. Mtume aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa kila mmoja kutokana na kichungwa chake alichokwenda nacho, na yule mke vile vile katika chombo cha kuchungwa nacho vile vile. Kwa hivyo anataka akamilishiwe malezi, afundishwe jambo jema. Kwa hivyo hapa Mtume akasema fa in ata'anakum, kama watakutiini wanawake, tahadharini wanaume, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie juu yao njia ya kuingia makosani, kwani kuna baadhi ya wakati wanaume huwa wanaanza wao njia hiyo. Kaanza siku za mwanzo vizuri, lakini hatimaye baada ya mwezi mmoja miezi miwili anabadilika akiwa nyumbani, anaanza kurejea usiku wa manane, mwenzake anamkuta kachoka kishalala, anaanza hivyo kidogo kidogo, na mara anaanza hakuja kabisa siku hiyo, kaja siku ya pili yake, na mwanamke naye anaanza kufundishwa tabia mbaya, tabia mbaya sasa. Na pengine mwanamme kaanza kumuonyesha mwanamke wale ambao ni mahawara wake mbele ya macho, hataki kusemeshwa, kukosolewa, anamtukana mwanamke na amcha kumpiga. Imekuwa bora wale mahawara wake kuliko yule mkewe. Ama hapa mwanamke keshapewa chance, keshafundishwa naye vile vile kwamba hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Kuna baadhi ya wakati mwanamme anathubutu kumwambia mkewe, akiambiwa hali Ya mahitaji ndani ya nyumba, mwisho watu wa kauli mbaya. Anasema kwani wewe huna mtu? Tafuta mtu akuendeshee maisha yako. Namna kama hiyo anamwambia mkewe. Mkewe hana wivu hata kidogo, manake tafuta mtu akuendeshea maisha yako. Mimi umenishika tu, umenishika, mimi sina. Lakini kauli ikatoa mbaya ile, sina si kitu, sina si kitu. Amwambie vizuri basi, huenda Mwenyezi Mungu akatufungulia na sisi vile vile. Na haya maisha magumu hayako nyumba moja tu kwetu sisi, yako kila pahala mambo haya, watu wanastahimiliana. Leo hatuna, kesho Mungu atatupa, tustahimili. Kauli nzuri basi ingetosha, lakini kauli yenyewe ni kwamba wewe mwanamke, wewe huwezi kupata kitu, wewe huwezi kutoka nje, wewe nenda nje tafute. Anamwambia hivyo. Sasa mwanamke, ina maana pale ameshatafutiwa njia mbaya. Ala, unaniambia hivyo, wewe nakwambia hivyo ndio. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema fala tabghu alaihinna sabila, na hii fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila, si maneno ya Mtume peke yake ya kwanza yeye, bali kwenye Qur'ani ndivyo yalivyo maneno haya katika sura An-Nisaa. Mtume anafuata kwenye Qur'ani hapa kwa hakika, fala tabghu alaihinna sabila. Kisha Mtume akaendelea tena akasema, ala, tambueni, inna lakum ala nisaikum haqa, hakika nyinyi wanaume mnayo juu ya wake zenu haki maalum. Napenda mfahamu haki hiyo, muijue na wanawake wajue tu kwamba hii kwa wanaume hatuwafanyii pembejeo maalum au upendeleo, bali ni haki yao kuwafanyia, na wakifanya ukaidi hawakuitekeleza, basi wanawake wameingia dhambini, dhambi kubwa sana. Hilo jambo walielewe, na baadaye zinakuja haki zao vile vile wanawake.